Mchezaji Luka Modric ametangaza kwamba anatoka Real Madrid baada ya mechi za Club World Cup. Luka Modric anatoka Real Madrid kama legend. Kumbuka kwamba ako na miaka 39, yani 39 year old. Kumbuka kwamba ni mchezaji ambaye amechezea Real Madrid mechi nyingi sana. Ni mchezaji ambaye ameshinda total ya 28 trophies. Ukiunganisha zile trophies zote zenye ameshinda zinafika 28. Alijiunga na Real Madrid kutoka Tottenham mwaka 2012, hiyo ni 2012. Kumbuka kwamba yeye ndo the most decorated player pale Real Madrid akiwa amecheza mechi 590 akiwa na mabao zaidi ya 43 akiwa na assist 95. Kumbuka kwamba alisaidia Real Madrid kushinda Champions League mwaka 2018 na pia akasaidia Croatia kufika World Cup final mwaka 2018. Kutokana na hiyo alishinda taji la Ballon d'Or. Na kumbuka alikuwa mchezaji wa kwanza kabisa ku break dominance ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo kwa kushinda Ballon d'Or ya 2018. Kumbuka kwamba tangu mwaka 2007, tangu 2007 mpaka 2018, Ballon d'Or imekuwa tu Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo. 2007 mpaka 2018, Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo. Lakini Modric alikuja akabreak ile dominance akashinda Ballon d'Or 2018. Kumbuka pia ni mchezaji mwenye ako na miaka mingi zaidi pale Real Madrid. Sasa hivi ako na miaka 39 venye nilikuambia, na amekuwa mchezaji wa miaka mingi kabisa kufungia Real Madrid. Alifunga juzi wakicheza na Valencia. Ako na miaka 90, akiwa na miaka 39 na siku 116 akimshinda mchezaji wa Real Madrid, ule wa Real Madrid ambaye alikuwa anajulikana kama Pascas ama Puskas. Na tukiendelea, mchezaji Luka Modric ndio mchezaji wa tatu kuwahi kukaa kwa ligi ya La Liga, mchezaji wa tatu kukaa sana La Liga. Kumbuka kuna mchezaji mwenye anajulikana kama Oscar de Marcos. Oscar de Marcos alikuwa mchezaji wa klabu gani? Alikuwa mchezaji wa Bilbao. Bilbao alikaa sana. Mchezaji mwingine mwenye amekaa sana ni Koke. Koke wa Atletico Madrid alikaa sana. Sasa Modric ni mchezaji wa tatu kuwahi kukaa sana kwa ligi ile ya La Liga. Tukiangalia pia Modric pia amekuwa investor, ni co-owner, anamiliki klabu ambayo inajulikana kama Swansea. Swansea iko pale England Championship. Ni co-owner. Yeye na watu wengine walikuja pamoja wakanunua ile Swansea. Hivyo ndo Modric yuko. Alafu ukiangalia Real Madrid imekuwa na kasumba ya kutafuta wachezaji kwa Premier League. Ukiangalia Luka Modric ni miongoni mwa wachezaji ambao Real Madrid imeenda England ikawanunua. Nikikusomea tu baadhi ambao wewe unajua, kuna Antonio Rudiger alitoka pale Chelsea, kuna Hazard alitoka pale Chelsea, kuna Courtois goalkeeper alitoka pale Chelsea, kuna Javier Hernandez alitoka pale Manchester United, Bale alitoka Tottenham, Michael Essien alitoka Chelsea, Adebayo pale pale, kuna jamaa anajulikana kama Ricardo Carvalho, Cristiano Ronaldo, kuna Xabi Alonso alitoka Liverpool, Robben alitoka Chelsea, Michael Owen, David Beckham na Nicolas Anelka. Nicolas Anelka of course alitoka Arsenal na akajoin Real Madrid. So basically hiyo ni nimekuwa nakwambia tu mambo ya Luka Modric ametoka na ametoka kama legend sana sana sana. So kama uko na comment pale kwenye comment uniambie wewe una feel Modric aende wapi? Aende England, aende Saudia, ama unaona aje wewe kwa maoni yako? Of course, usisahau kucomment, usisahau kusubscribe na usisahau kushare na Usisahau pia kusubscribe.